Tufumbe macho, tumwite Mungu. Mungu wetu mtakatifu, asante kwa kutupa nafasi ya kuja kujihudhurisha mbele zako. Ndani ya juma hili la sikukuu za vibanda, tunaendelea kukusihi na kukuomba, endelea kutupatia ushindi mkubwa katika maisha yetu ya kiroho. Tupatie ushindi dhidi ya dhambi, tupatie ushindi wa kuwa na imani kubwa, lakini mwisho wa siku tufanye kuwa wanafunzi wako halisi. Kuwa nasi tunapoanza somo hili mpaka mwisho, kwa jina la Yesu Kristo, kila mwenye mwili aseme amina. Njaa. Njaa wakati fulani waweza kosa tafsiri sahihi ya njaa ni kitu gani, lakini basi tafsiri sio rasmi. Waweza kusema njaa ni hali ya kuhitaji mwili upate kitu fulani ili uendelee kufanya kazi zake zinazostahili kama Mungu alivyouumba. Kwa maana hiyo, waweza kuweka chochote kinachoingia katika mwili wako ikiwa ni sehemu ya kutengeneza mazingira ile kitu kinachoitwa njaa iweze kufanya nini jamani? Kutulia kidogo, si ndivyo? Na njaa huisikii, maana haina sauti, ila unahisi. Haleluya! Somo la jioni ya leo linasema njaa. Katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, somo langu litacheza sana Wafalme wa Kwanza 13 fungu la kwanza mpaka 26. Sitasoma mafungu yote, nitakuchukua tu kwa nidhamu ya mafungu kadha wa kadha, lakini nikusihi, nenda katika malago yako, nenda katika kibanda chako ulichoweka mahali fulani, urudie usome vizuri na utulie. Habari za siku hii ya leo kuhusu njaa. Ukienda katika mafungu hayo, Wafalme wa Kwanza sura 13 kuanzia fungu la kwanza mpaka 26. Kwa kifupi, kabla sienda kusoma mafungu hayo, Biblia inatuletea mtu mmoja aliyeitwa nabii kwa cheo, maana nabii sio jina, ni cheo. Wafalme wa Kwanza 13 fungu la kwanza mpaka 26. Biblia inatuletea habari za nabii mmoja ambaye Mungu alimtuma. Natazama, akatoka mtu wa Mungu katika Yuda kwa neno la Bwana akafika Betheli. Naye Yeroboamu alikuwa akisimama penye madhabahu afukize uvumba. Basi mtu huyo akapiga kelele juu ya madhabahu kwa neno la Bwana akasema, E madhabahu, madhabahu, Bwana asema hivi, angalia, mtoto atazaliwa katika nyumba ya Daudi, jina lake Yosia, na juu yako atawachinja makuhani wa mahali pa juu wanaofukiza uvumba juu yako, na mifupa ya watu itateketezwa juu yako. Akatoa ishara siku ile ile akasema, hii ndiyo ishara aliyoinena Bwana, tazama, madhabahu itapasuka na majivu yaliyo juu yake yatamwagika. Kawa mfalme aliposikia maneno ya yule mtu wa Mungu, sio wa shetani, wa nani jamani? Wa Mungu. Alipopiga kelele juu ya madhabahu huko Betheli, alinyosha mkono wake pale madhabahuni akasema, mkamateni. Basi ule mkono wake aliounyosha ukakatika, wala hakuweza kurudisha kwake tena. Yeroboamu alikuwa ni mfalme. Huyu bwana alienda kukemea tabia za mambo ya kuabudu miungu wengine, maashera. Fungu la 6. Fungu la 5, madhabahu ikapasuka, majivu ya madhabahuni yakamwagika, sawasawa na ishara aliyotoa mtu wa Mungu kwa neno la Bwana. Mfalme akajibu akamwambia yule mtu wa Mungu, umsihi sasa Bwana Mungu wako ukaniombee ili nirudishiwe mkono wangu tena. Yule mtu wa Mungu akamwomba Bwana, mkono wa mfalme ukarudishwa tena, ukawa kama ulivyokuwa kwanza. Haleluya jamani. Hii ni kuonyesha kwamba huyu alikuwa mtu wa Mungu kweli kweli. Fungu la 7, mfalme akamwambia mtu wa Mungu, karibu nyumbani mwangu ujiburudishe, nami nitakupa thawabu. Fungu la 8, mtu wa Mungu akamwambia mfalme, ujaponipa nusu ya nyumba yako, sitaingia pamoja nawe, wala sitakula chakula, wala sitakunywa maji mahali hapa.
Haleluya. Basi fungu la 9 anasema, maana ndivyo nilivyoagizwa kwa neno la Bwana kusema, usile chakula chochote, wala usinywe maji, wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Kumbe Mungu alipomwambia aende kule, akamkemee mfalme na masanamu yake, akamuonye juu ya kuabudu sanamu. Alimwambia ukimaliza mambo yako yote urudi, usile kitu chochote, usile kitu chochote. Fungu la 10, baada ya kumwambia mfalme kwamba nashukuru kwa kunikaribisha, sitakula chochote, sitakunywa chochote, na njia uliyojia usiitumie. Siku ya kwanza jana nilisema daima Mungu ni Mungu wa utaratibu. Haleluya jamani. Daima Mungu ni Mungu wa kanuni, na daima Mungu ni Mungu wa viwango. Ameseti viwango vyake kwa watu. Hatuishi hivi hivi. Mungu alimwambia usitumie njia uliyokuja, usile wala kunywa. Ehe, kilitokea nini? 11. Basi nabii mmoja mzee alikuwa akikaa katika Betheli, na wanawe wakamwendea wakamwambia kila neno alilotenda yule mtu wa Mungu siku ile katika Betheli, na maneno aliyomwambia mfalme nayo hayo nayo walimwambia baba yao. Baba yao akawaambia amekwenda zake kwa njia ipi? 11 anasema ni nabii mmoja mzee. Soma vizuri fungu la 11, nabii mmoja mzee. 12, nabii hajui alikopita nabii mwenzie, anauliza amepita njia ipi. Tayari unaweza kuweka doubt kama ni nabii kweli. Alipoambiwa na watoto wake akaanza kuwauliza amekwenda kwa njia ipi, kwa maana wanao walikuwa wameiona njia ile aliyoiendea yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda. 13, akawaambia wanawe, mtandikieni punda. Wakamtandikia punda, naye akampanda. 14, akamfuata mtu wa Mungu akamkuta ameketi chini ya mwaloni, akamwambia nabii huyo anayejiita nabii, je, wewe ndiwe yule mtu wa Mungu aliyetoka katika Yuda? Akamwambia mimi ndiye. Unasikia vizuri? Nabii anamuuliza nabii mwenzie, anajiridhisha kwa nabii mwenzie. Hai. 15, akamwambia karibu kwangu nyumbani ule chakula. Habari ya kwanza inasema akamwambia usile, usinywe na usirudie njia uliyopitia. Haleluya jamani. Sasa jamaa anamwambia karibu nyumbani kwangu ule chakula. 16, naye akamwambia siwezi kurudi pamoja nawe wala kuingia pamoja nawe wala sili chakula. Anarudia maagizo ya Mungu. Wala sili chakula wala sinywi maji pamoja nawe hapa, kwani nimeambiwa kwa neno la Bwana usile chakula wala usinywe maji huko wala usirudi kwa njia ile uliyoijia. Sasa 18 ndipo manabii wa uongo walianzia zama hizo, hawakuanzia jana unaowasikia leo. Sikiliza 18 anasema, akamwambia mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja nawe nyumbani kwako, ale chakula akanywe maji. Biblia inaendelea sema, lakini alisema nini? Uongo. Ukisikia manabii wa uongo usifikiri wameanza jana, walikuwepo toka enzi hizo. Basi mtu yule akarudi pamoja naye, akala chakula akanywa maji nyumbani mwake. Njaa inaweza ikakukosanisha na Mungu wa mbinguni. Dakika moja tu unaojirahisisha kwa sababu ya njaa inaweza ikavuruga hadhi yako, Ukristo wako, heshima yako, maisha yako, hata heshima uliyokuwa umepewa na watu hapo mahali unapoishi ikavurugika. Njaa. Kwa lugha rahisi tunasema hivi, chakula chaweza kukufanya ukamwasi Mungu, chaweza ukaacha Ukristo wako. Biblia imesema mtu wa Mungu alitumwa aende mahali fulani akakemee dhambi, akapewa na masharti: usile, Usinywe, na njia uliyoendea usirudie hiyo. Matatu, viwango vya Mungu, vigezo vya Mungu kuhusu huyu mtu vilikuwa vitatu. Usile chakula, usinywe maji, na njia usirudie ile ile. Hello. Na alikuwa ni mtu wa nani jamani? Mtu wa nani? Na wewe umesema ni mtu wa nani? Ah, wewe ni mtu wa nani? Hata wajiamini kusema mtu wa Mungu anacheka. Wewe ni mtu wa Mungu. Biblia inasema nabii mwingine asiyetumwa na Mungu anauliza kwa wanadamu, anauliza kwa watoto wake. Kama leo hii tulivyo na manabii wengi wanaouliza kwa mabahari, wanadanganya watu wa Mungu. Kwa bahati mbaya sana, njaa hii ninayozungumza hapa, nazungumzia njaa ya kawaida kabisa. Acha kabisa njaa ya neno la Mungu, acha, sijafika huko. Njaa kabisa hii ya kawaida. Leo hii wengi tumegombana kwa sababu ya chakula, njaa. Matabaka yametokea duniani kwa sababu ya chakula, njaa. Nabii wa Mungu anashusha viwango vyake vya Ukristo, anasahau alichoambiwa na Mungu, anakubali kwenda kula chakula na nabii wa uongo, na nabii wa uongo. Unasema mchungaji, sasa si alidanganywa? Nilipokuwa nasoma somo hili, nilipokuwa najiuliza kinini kilimfanya arudi kirahisi namna hiyo, nilipokuwa natafakari kinini, nikasema alishindwa hata kumwambia subiri niingie hapo kichakani nimuulize Mungu mwenyewe. Alishindwa. Nchi imejaa waabudu sanamu, nchi imejaa mambo ya uongo, sanamu za uongo, maashera, mabahari wamejaa hapo. Amekwenda kufanya kazi ya kuvunjavunja sanamu na ibada za uongo. Anasahau kwamba yuko katika mazingira ya aina gani. Amejisahau ya kwamba yupo katikati ya watu wa jamii gani. Ni sawasawa na Mkristo Muadventista Msabato ambaye anajijua, vigezo vyake viko wazi. Mosi, yeye ni Muadventista Msabato. Mbili, anajua Mungu amemwekea vigezo gani katika maisha yake. Lakini tatu, anaelewa Yesu alikomtoa, anajua Mungu alikokutoa kwenye maisha huko katika maficho ya nchi. Leo uko mahali hapo, leo unapendeza, leo watu wanasema hakika huyu ni Mkristo, lakini bado anakwenda kuuliza habari za maendeleo yake, habari za maisha yake kwa watu wengine. Ndio maana leo hii Biblia inatuambia manabii wa uongo, na moja ya kigezo ambacho wengi wamenaswa, wanadamu wengi unaowaona mahali fulani huko katika ulimwengu huu, wengi wanakimbilia kwa manabii wa uongo kwa sababu ya njaa, njaa ya mafanikio ya pesa. Maana kule unaaminishwa ya kwamba njoo utapata utajiri. Haya ninayozungumza utayaona mwenyewe ukifungua televisheni yako. Wale wanaoombea watu kwenye televisheni mle, wale usitumie nguvu kujua. Wengi anakwambia nilikuja hapa, nilisema nataka kuwa na magari, nimepata. Si mnasikiza habari? Njaa ya mafanikio inaangusha Ukristo wako chini, inaangusha utu wako, inaangusha ubinadamu wa watu. Anasema nilikuja hapa mtume, nabii nilikuja hapa ukaniombea, ukanimwagia na maji ya baraka. Nataka nikwambie baraka haziko kwenye maji. Haleluya. Baraka haziko kwenye maji, baraka zinatoka kwa Mungu. Alisema ombeni mtafanya nini? Bisheni mtafunguliwa. Ombeni nanyi mtapewa. Tafuteni. Sio kwamba uombe tu ukae, vitakuja vimekaa hapo sebuleni na magari yamepaki hapo. Rahasha. Tafuteni siku sita, fanya kazi. Haleluya kanisa. Angalieni. Paulo anawaambia watu, angalieni mtu asiwadanganye Kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu yafananayo na ulimwengu. Sasa nabii wa Mungu amedanganya, amedanganya kirahisi kabisa. Na wengi wetu tunapoelekea kufunga historia ya dunia, wengi watadanganywa, wengi watadanganywa. Unapomalizia kisa hiki, sitaki kusoma mafungu yote, lakini baada ya kufanya vile tu, katika fungu la 20 Biblia inasema wazi ya kwamba walipokuwa wameketi mezani, tofauti na Mungu alivyomwambia, neno la Bwana likamjia nabii yule aliyemrudisha. Akakumbushwa, aliambiwa asifanye nini? Aliambiwa masharti ni nini? Kuwa muadventista msabato sio garanti ya kwamba unakaribia kuingia mbinguni. Bado safari inaendelea. Haleluya kwa Mungu. Bado vigezo vya Mungu vinatakiwa utembee navyo mchana na usiku, ndio salama wako. Unapoacha kwa sekunde moja tu kuwa na Yesu, ghafla unakaribisha manabii wa uongo, hila za ibilisi ziwe sehemu ya maisha yako. Ndio maana tunawasihi wachungaji waliokuja hapa, kwa huruma za Mwenyezi Mungu, jitahidini kumtafuta Mungu mchana na usiku, maana muda ni mchache. Haleluya kwa Mungu. Biblia inapotuambia haya ni kisa kinachoumiza sana. Jambo la kwanza, amefanya kazi ya Mungu nzuri sana, amekemea dhambi. Haleluya, amekemea dhambi na watu wamegundua, mpaka mfalme ameelewa ya kwamba hakika huyu ni mtu wa Mungu. Ndivyo itakavyohuzunisha kwa sisi tuliokaa hapa pia. Wako watu leo hii watafanya kazi ya Mungu sana. Wako watu wamekaa kwenye viti hapa, hata makambi haya wamefanya mambo mengi sana. Nataka nikwambie, unapoacha kukaa miguuni pa Yesu kwa sekunde moja tu, uangamivu unatokea. Uangamivu unatokea. Tazama kifo cha nabii huyu. Mungu alimwambia, kwa sababu kusikia sauti yangu, ukaheshimu tumbo lako, ukaheshimu njaa. Na Mungu aliposema usile wala usinywe na njia usipite hiyo, alielewa. Mungu anaposema ikumbuke siku ya Sabato, anajua ndani ya yale masaa faida unazozipata ni nyingi kuliko ungevunja siku ya Sabato. Anaposema usizini, anaelewa kutokuzini kuna kuepusha na magonjwa, lakini kuna kuondolea aibu machoni pa watu. Ulishamwona mtu mzinzi wewe? Mzinifu wa kizini, unaona wanatazamana na huyo mzinifu mwenzie, wanacheka kama nyani hapo. Wakati wanaanza hawakukumbuka hilo. Dhambi ni mbaya, ikishaonekana unakosa amani. Anaelewa Mungu, ndio maana alisema usizini. Lakini mwanadamu anakuambia ngoja nijaribu. Kwa nini kuzini kuna shida gani? Ngoja nijaribu. Sisi ni jaribu jaribu, jaribu jaribu. Achana na mambo ya kujaribu jaribu. Nimependa kauli ya mzee wangu Mchungaji Ngondo, anasema njia ya kuingia mbinguni ni rahisi zaidi kuliko njia ya kutenda dhambi. Yaani kuwa mwema ni rahisi zaidi, maana sheria za Mungu zinakurahisishia. Usiue. Kwani unapenda kuua wewe? Kuua ni kuzuri? Kama kuua kuzuri, mbona wewe hujafa? Usiibe. Ukiiba ujue mapolisi wanakuweka ndani. Hivyo ulishakamatwa na mapolisi wewe, ukakamata sehemu wanaokamata mapolisi. Kama kuna polisi hapa, kwenda mumuulize. Kuna sehemu akikukamata akakuona na mtoto wako na mama yako na binti yako, umedhalilisha jamii. Na kanisa lako likikuona, umedhalilisha jamii. Rafiki yetu aliheshimu tumbo kuliko Mungu. Kipi ni cha kwanza katika maisha yako wewe? Ni mradi wako? Ni pesa zako? Huyu jamaa alimaliza yote. Kama ambavyo wengine tu wachungaji, hakuna kitu kinachouma. Watu wanajua umefanya kazi nzuri, lakini kitu kidogo kinanyang'anya fursa ya pekee kuwa sehemu ya uzima wa milele. Ndivyo itakavyotokea kwa Waadventista wengi, watacheza na ukweli wengi, na hao walio nje hao ndio watakaokaa mahali penu mlipokaa leo. Ndio maana nikawaambia katika fungu lile la Mathayo 24:25, tazama nimekwisha kuonya wapi? Mbele. Sisi na wachungaji tutaondoka baada ya makambi haya, wala tutaendelea kukaa hapa kuhubiri. Na hatujui tutarudi tena hapa tukiwa watatu hivi lini. Mimi sijui. Nenda utengeneze mambo ya maisha yako, wala usitafute mtu akusaidie. Maadamu unasikia, nenda utengeneze mambo ya maisha yako. Nabii alikufa akiliwa na simba. Katika kisa hiki tunajifunza mambo yafuatayo. Moja, unaweza kuwa umefanya vizuri sana katika kazi na majukumu yako ya Ukristo wako, lakini njaa ya mambo mengi, iwe ni ya chakula cha kimwili, iwe ni ya fedha, iwe ni mafanikio, iwe ni ya elimu, njaa ya mafanikio ikanyang'anya fursa ya kurithi uzima wa milele. Hilo la kwanza. Lakini jambo la pili, itazame njaa. Tazama jambo ambalo unawiwa kulifanya ili ufanikiwe, unaloamini ndiyo msaada wako, kama adui mkubwa, kama hautafanya katika uangalifu mkubwa. Njaa ina madhara makubwa. Fanya kazi sana, maana imeandikwa kitabu cha Kutoka 20 fungu la 9 anasema siku sitafanya kazi. Ukitaka kuelewa maana ya maneno haya, pale Mbeya mjini, eneo la Mafiati, junction ya kwenda airport ya zamani, kuja mjini, kwenda barabara ya Zambia, kurudi barabara ya Iringa hii, hapo kila jioni utakuta mabinti wanajiuza wa vyuo vikuu. Shida ni nini? Njaa, anataka hela. Na nimefanya utafiti mara nyingi nikiwa natoka kuhudumia kundi langu la wanafunzi wa chuo kikuu cha rufaa kule, ninaporudi nyumbani huwa napita ile njia saa 1 saa 2. Hata mimi waliwahi niita siku moja, kwambia bro, tuko hapa bro. Niliwaangalia, unaniita mimi bro? Mimi sio bro bwana, mimi ni mchungaji. Nilishaacha kuita majina ajabu ajabu, mimi sio bro kabisa, usirudie. Aliniangalia dada, kama usirudie kabisa, mimi sio bro. Akanitazama asema, haya mchungaji. Lakini hao wote shida ni nini? Njaa, tumbo. Vitu wanavyokula vingi, chips. Tumbo linadhalilisha utu wako. Mbaya zaidi, linanyang'anya nafasi yako, linahatarisha nafasi yako kuelekea safari ya mbinguni. Watu wanagombana katika familia, amekuja ndugu yako kuishi na wewe, unaomba Mungu maombi ya rohoni tunayaita, anaondoka lini? Maana unawaza jinsi chakula kinavyopukutika hapo ndani. Ja. Nataka nikwambie hili, kama hujawahi kufanya utafiti, chunguza. Wengi waliopona kwenye jaribu la chakula, maisha yao yana amani sana. Wengi waliopona hapo, ingawa dini ya huku, maeneo ya huku ni kubwa kwa kweli, chakula wengi akiwasumbui. Utakuta mtu anamwaga chakula hapo, watu wanakula wanaacha na kusasa. Huko mijini huko mikate 3,000 tatu ile slice tunazihesabu kwamba tuko watatu, wewe unachukua 3 3 9. Hizi mbili hizi za mtoto tunaonyesha na uji baadaye atakunywa. Njaa iliharibu nabii wa Mungu. Njaa ilivuruga heshima yake. Nafikiri hata mfalme aliposikia alimshangaa. Nafikiri hata mfalme aliposikia kwamba yule jamaa amekufa aliona ajabu kwamba kumbe huyo alikuwa ni msanii, sasa hana maana. Mimi kwangu amekataa, kule ameenda kula. Ndivyo ilivyo. Unaposema mimi ni Mkristo, unaposema mimi naamini katika hiki, unapofanya huku vizuri, hapa vibaya, hauna tofauti na Ufunuo 3:14, si moto wala nani baridi, ni vuguvugu. Na dawa yake ni kufanya nini? Kufanya nini? Kutapikwa.
Usipokuwa makini, kwa sababu ya njaa, wengine waliuza hata haki zao za uzaliwa wa kwanza. Ukisoma Mwanzo 25:29, Yakobo na Esau. Esau aliamua kuachilia haki ya uzaliwa wa kwanza kwa sababu ya nini? Ya makande. Unajua ninaposema hivyo wanasema mchungaji, nasemaje? Hujawahi kamatwa na njaa wewe. Wengine wanakula mpaka yale mabua ya mahindi yakiwa mabichi mabichi. Si wanakula kama miwa hivi. Eh? Anyie najua hamuli nyie njaa haiwakamatagi. Unapozungumza habari hizi ndani ya kisa hiki kuna jambo la msingi ambalo natamani tumalize nalo katika masaa ya jioni. Manabii wa uongo. Katika kisa hiki tunagundua ya kwamba manabii wa uongo wa zama hizo za huyu nabii ndio watakaofunga historia ya dunia na watu wa Mungu hata leo. Ukisoma Mathayo 24:11, Mathayo 24:11 anasema, na manabii wa wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Unaposikia habari hizi za Yesu, na kitaalamu tunasema hivi, kitabu cha Agano la Kale na Agano Jipya. Agano Jipya linajaziliza yale ya Agano la Kale. Unayosoma kule yanakamilishwa na Agano Jipya. Kule kuna nabii wa uongo, maana Biblia inasema kwamba alisema nini? Uongo. Hapa Yesu anasema na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Sasa hapa pana shida. Kuna mtu anasema mimi siye kudanganya nabii wa uongo. Yule aliyekwambia tembea na mume wa mtu sio nabii wa uongo. Aliyekwambia twende tukakope huku tutarudisha kwa namna hii ni nabii wa nini? Aliyekudanganya mkaingia kwenye ile hatia, ile shida. Aliyekudanganya weka kibaba chako cha biashara ukipige juu kama kile cha mkaa, ili mkaa uanzie juu usianzie chini, ni nani? Usitafsiri tu ya kwamba nabii wa uongo ni yule mwenye maishara mengi. Hata yule anayekwambia mambo ambayo yatatokea mbele yana madhara makubwa na unayo katika maisha yako, aweza kuitwa nabii wa uongo. Biblia inasema hivi, na kurudisha kwenye Wafalme wa Kwanza 13:18, akamwambia, mimi nami ni nabii kama wewe, na malaika akaniambia kwa neno la Bwana, kwa neno la Bwana kusema, mrudishe pamoja na akanywe maji. Lakini alisema nini? Uongo. Katika kitabu cha Mathayo 24 hiyo fungu lile la 24, Yesu akasisitiza habari za manabii wa uongo. Tena akagusa habari ya Wakristo wanaotangaza jina lake. Anasema, kwa maana watatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, nao watatoa ishara kubwa na maajabu, wapate kuwapoteza kama yamkini hata walio namna gani? Wateule. Mteule wa kwanza tumemwona nabii wa Mungu alipotezwa, na yule kwa lugha rahisi ni P.O. Box motoni. Huyo ni P.O. Box wapi? Maana amekufa kwa uasi. Mshahara wa dhambi ni nini? Na dhambi maana yake nini? Uasi wa nini? Mungu alimwambia usile, usinywe, usirudie njia hii. Okay, alipatia kwenye njia, lakini ya kula na kunywa. Yakobo anasema ukijikwaa katika moja, umejikwaa katika nini? Yote. Huyu ni P.O. Box motoni. Hakuna mjadala. Ndio maana tunasema ukifa hakuna mesi, hakuna rehema. Tengeneza mambo yako ungali hai. Mambo ya kucheza cheza na dhambi, mambo ya kuluka luka na dhambi. Ukifikiri mke wako hakuoni, ukifikiri mume wako hakuoni, nataka nikwambie katika saa usiyodhani utapoteza nafasi ya uzima milele. Biblia inasema yamkini hata walio wateule, yamkini hata nyie mnaosema ni Wakristo kweli kweli mwaweza kudanganya. Neno la Mungu linapotuambia haya, linatusihi kwa huruma zake Mwenyezi Mungu, Tujikite kumjua Mungu kweli kweli. Kama tuna kiu ya mafanikio, yasifike mahala yakanyang'anya nafasi yetu. Kama tuna kiu ya njaa ya vyakula vya kawaida, visiwe sehemu ya kutuvuruga tukaharibu Kristo wetu. Mwisho, na kuachia swali la pekee jioni ya leo katika kitabu cha Warumi 8:35. Warumi 8:35. Biblia inasema hivi: ni nani atakayetutenga na upendo wa Kristo? Je, ni dhiki au shida au adha au njaa au uchi au hatari au upanga? Hello? Hello? Msomi huyu Paulo anapoandikia wa mataifa Warumi, anawauliza ni nini kinaweza kikakutenganisha wewe na Mungu? Ni njaa kama huyu jamaa aliyeamua yeye ashibe afe moja kwa moja kuhusu uzima milele. Ni kitu gani? Ni shamba lilo lililonyang'anywa huko mahali mnakolima huko, sasa umenyang'anywa na kanisa umeliacha sasa. Kuna mtu anasema kwamba wamenionea, sikubali, mpaka mahakamani. Ni yule aliyevuruga mambo yako. Kuna mtu mwingine akiingiliwa tu vitu vyake tu, hata kanisa ameacha, Yesu amemwacha, hana mpango tena. Swali linakuja, ni nini kitakachotutenga na upendo wa nani? Wa Yesu. Ni kwa sababu wewe ni maskini? Ni kwa sababu ya utajiri wako? Ni kwa sababu una akili nyingi, jamii inajua una akili nyingi? Ni kwa sababu umefanikiwa kuwa na gari zuri? Au ni kwa sababu watu wanasema umeoa mke mzuri, au umeolewa na mwanaume mzuri, au na watoto wazuri? Ni nini? Hili swali maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba kuna watu, viko vitu vya mwilini, yako mambo ya mwilini yatawakwamisha kuingia katika uzima wa milele. Kama urafiki yetu, jambo la mwilini tu la chakula, ikiwa alimwambia usile, Mungu alijua namna atakavyomlinda na njaa, lakini yeye akaona msaidie Mungu. Ni nini katika makambi haya? Ni kitu gani kimesababisha wewe usisogee karibu na msalaba? Ni jambo gani linakufanya uonekane ni yule yule wa juzi, wa jana, wa leo asubuhi, na utaendelea kuwa hivyo? Wito wa pekee masaa ya jioni, ikiwa unasikia sauti hii, ikiwa unaelewa maneno haya, Paulo anapotuambia upendo wa Kristo unatenganishwaje na wewe, ni nini kinakutenganisha wewe na upendo wa Kristo? Usikubali kurudi nyumbani ukiwa umebaki umetenganishwa na Yesu Kristo. Anza leo, anza sasa kuondoa yale yanayokutenganisha na Yesu. Jioni ya pekee nitakuwa na wito mmoja tu. Natamani wewe na mimi, kama tunavyoitana ya kwamba mchungaji, mshiriki, rafiki yangu, baba yangu, mama yangu, tufike mahala tukubali ya kwamba sisi hatutatenganishwa na kitu chochote kwa ajili ya Kristo. Na ikiwa ni shauku yako, unatamani kabisa kambi la mwaka huu, yale yaliyokutenganisha na Yesu, iwe ni miaka mingi, iwe ni siku chache, iwe ni masaa, iwe ni ndugu, iwe ni mke, iwe ni nani, anza jioni ya pekee kwamba imetosha. Anza kusema masaa ya kwamba yale yaliyopita mwaka jana, mwaka juzi na mwaka huu, hata jana ama leo asubuhi, mwambie Yesu ya kwamba imetosha. Na ninakusihi, ikiwa kuna jambo umeliacha nyumbani na umekuja hapa hujalimaliza, unaona kabisa linakuachanisha na mstari wa Yesu, nataka nikwambie, afadhali lipotelee huko, ubaki na Yesu. Haleluya! Chagua kubaki na Yesu. Mimi nimechagua kubaki na Yesu.
Yako mengi ungeliniuliza hapa ningekuambia umechagua nini mchungaji? Ningekuambia nimechagua kubaki na Yesu. Wangapi jioni ya pekee wanasema tuko tayari kubaki na Yesu? Kama ni njaa, acha ituue. Kama ni utajiri, ubaki na hali zake. Kama ni umasikini, acha niwe hivi hivi. Kama ni mke, niendelee kubaki na Yesu. Maana kuna saa lazima tukubali kuachana, tubaki na Yesu. Haleluya. Hata kama tuko kwenye ndoa pamoja, lakini usikubali akuhamishe kwa Yesu wako, akulete kwenye mambo yake. Baki na Yesu. Wangapi wanachagua kubaki na Yesu jioni hii ya pekee? Sijaona mikono. Nyosha mikono vizuri sana, maana Mungu anatukuzwa anapoona ya kwamba kuna watu kule Madibila wanainua mikono yao kwamba mimi nabaki na Yesu. Kama ni shauku yako hiyo na moyo wako unashuhudia hayo, tunapotaka kuomba, simama pamoja na mimi. Simama pamoja na mimi. Shusha mkono wako. Wangapi wanasema nimesikia na mchana ulijitoa kwa ajili ya ubatizo, hautakuja hapa mbele, lakini mahali ulipo, maana napotaka kuomba nataka nikuombee pia kwa ajili ya maisha yako, ili Mungu anaposikia unavyotaka kujitoa, anapoona ya kwamba uko tayari kwa ajili ya maisha yako ya umilele, Mungu aendelee kufanya kazi katika maisha yako. Kama kuna watu wa aina hiyo wanasema mimi niko tayari kubatizwa na nilishajitoa hapa, nyosha mkono wako juu tunapoomba, maana nataka niombe kwa ajili yako. Haleluya, Mungu awabariki sana. Kama uko kule nyuma, nyosha. Hata kama siwezi kukuona, lakini umenyosha mkono wako juu, kwa hakika Mungu ni mwaminifu. Ninapoomba sasa na kuomba, jiombee nafsi yako nawe mwenyewe. Haleluya. Jililie nafsi yako mwenyewe. Yesu aliwaambia wakina mama alikuwa anamlilia, akasema jililieni nyie na watoto wenu. Tena akaenda mbali akasema ni afadhali tumbo ambalo lilikuwa nini? Tasa. Maana mambo yanayojia ulimwengu sio ya kawaida. Tufumbe macho na tupate kuomba sasa. Mungu wetu na Baba yetu, tumekusikia jioni ya pekee. Tumegundua ya kwamba katika maisha yetu yako mambo ya mwilini, mambo madogo kabisa ambayo tungekubali kuyaacha tungeokoa maisha yetu. Tumejifunza habari ya mtumishi wako, alifanya kazi nzuri sana, alikemea dhambi sana, mambo ya kuabudu sanamu aliyakataa, mambo ya ibada ya umizimu aliyakataa, lakini kwa bahati mbaya alirudishwa nyuma kwa mambo ya mwilini. Tazama mikono hii ilionyeshwa juu na mingine imeshushwa chini, lakini kwa kusimama wima huku ni ishara ya kwamba tuko tayari Yesu kubatizwa kwa Roho na kubatizwa kwa maji, lakini zaidi ya yote tuko tayari kuvaa wanafunzi upya kama tulivyokuwa hapo jana. Kwa namna hii ya pekee ninakuomba uwabariki watu wote waliosimama juu, ukaguse maisha yao, kaondoe dhambi zao zote, kawapatie afya ya kiroho tangu leo wasirudi matopeni tena. Lakini wale walionyesha mikono juu kwa ajili ya ubatizo, ninakuomba anza kuwabatiza tangu leo kwa ubatizo wa Roho. Na wote waliosimama jioni ya pekee na wote waliosimama katika makambi haya, andaa mioyo yetu kwa ajili ya uzima wa milele, ukaturehemu Yesu, ukatupatie afya nyingine ya kiroho. Ndivyo tuombavyo kwa jina Yesu Kristo, amina. Mungu awabariki sana.
Mkoa kwa mkoa, taifa kwa taifa, bara kwa bara, na JUKOKI TV, mwangwi wa Injili.